Profesa Abdulrazak Gurnah. Huyu ni mwandishi maarufu sana, profesa, amefundisha chuo kikuu cha Kent Uingereza, lakini ameandika vitabu vingi sana na matokeo yake ameshinda Nobel Prize ya fasihi mwaka 2021 na amekubali kuja nyumbani hapa Tanzania kuja kuwa mgeni rasmi kesho katika hafla ya kutoa tuzo kwa waandishi bunifu hapa Tanzania, tuzo ambayo inaitwa Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu. Yeye ndio mgeni rasmi kwetu na tumemuomba aje. Nimekuja kumpokea, tumempokea vizuri sana, tunafurahi sana. Pengine mtataka msikie maneno mawili machache kwake tu.
Asante sana, nimefurahi sana kuja kuungana na sherehe ya tuzo la Nyerere kuwasaidia waandishi wenzangu na pia kuja nyumbani kuonana na watu na kuonana nyie pia.
How do you feel to be part of these awards?
Wonderful. It's a very good thing. Awards are very good because they draw attention to writers that you perhaps readers will not have heard of. They encourage writers because you receive recognition, and it shows that the community and the government and people care.
In relation to summer, in relation to our country, Tanzania, what are the strategies that should be done so that to increase numbers of authors in the country?
Well, this is one thing. I suppose the other thing is to get people to read. The more people read, the more people will write.